Rafiki yangu, ungejua namna huyu bosi alivyokuja kukuulizia, ni kama vile anakudai. Mimi nimeshangazwa, eh? Yaani anavyopiga kelele na kukuulizia kwamba nani anakusomesha. Sijui ana mpango gani na maisha yako. Lakini ninachoona kwamba huyu bosi sio mtu mzuri, kwa sababu anavyoonekana sura yake ni kama anataka kujua, alafu akishajua sijui atafanya kitu gani. Amenitisha kidogo. Nikaamua nije nikwambie rafiki yangu kuwa makini na huyu bosi. Ikiwezekana kabisa usije ukamwambia ni nani anayekusomesha. Yawezekana hata akamwambia kwamba aweze kuacha kukusomesha na akakusingizia ama akakubebesha mizigo. Ni vizuri kuwa msiri katika mambo yako. Inaonekana kuna kitu kibaya ambacho kinapangwa juu yako. Sijui umekaa ukazungumza naye, umeweza kuzungumza naye? Kwa sababu alikuwa hapa anakutafuta tafuta. Ananitafuta? Ananitafutia nini wakati kazi zake nimefanya? Tena nimejitahidi kufanya vizuri. Na kabla sijaondoka, nahakikisha kwamba nimefanya kazi zake vizuri. Unajua, ngoja nikwambie kitu Agi. Huyu bosi ni rafiki wa shangazi yangu. Wale ambao niliokuambia. Tena mashangazi zangu wote wawili. Lakini huyo mmoja ndo rafiki yake zaidi. Yawezekana labda anatafuta habari ampelekee shangazi yangu. Na shangazi yangu unajua kabisa hatopenda kwamba sisi tumerudi shuleni. Walikuwa wanaona kama maisha yetu yameishia hapo na hakuna mahali popote ambapo tunaweza kwenda. Yawezekana shangazi atakuwa amemtuma anichunguze. Kama unavyosema, hapa kweli hawana nia mzuri na siwezi kuwaambia. Na mfadhili wangu tayari ameshaondoka, amerudi Marekani. Hawana namna ya kuweza kumpata. Hilo ndio linalonifanya na kuwa uhakika zaidi. Hawatoweza kunidhuru. Ni vizuri, lakini pia yakubidi uwe sana msiri, kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani kitatokea huko mbeleni. Huyu shangazi yako anaonekana na kufuatilia kwa gharama yoyote ile, na ndio maana anamtuma rafiki yake. Sasa uliwezaje kuja kufanya kazi kwa rafiki wa shangazi yako wakati ulijua kwamba shangazi yako hakupendi? Na iwapo mtu wa kwanza kukuangusha atakuwa ni huyu rafiki yake. Sasa inabidi uwe makini, umtizame kwa macho mawili. Najua Tanya una mchezo wa kupuuzia mambo, lakini hutakiwi kupuuzia mambo. Na pia usisahau swala. Swala ni nzuri sana. Omba Mungu aweze kukusaidia. Hawa watu wote ambao wanataka kukuundia timu ya ubaya wasiweze kufanikiwa. Kila wakati Mungu aweze kukusimamia. Nadhani unanielewa nikikwambia hivyo. Agi, nakushukuru rafiki yangu. Nakushukuru sana kwa sababu umekuwa ukinishauri vizuri na kuelewa. Na najua hivi vita sitoweza peke yangu. Ni lazima niwe na roho ya kiimani kweli kweli. Lakini pia Agi, nashukuru kwa kuweza kunisaidia hata pindi ninapokuwa nawahi kwenda chuoni. Huwa unanisaidia, tunafanya kazi pamoja. Hujui ni kwa kiasi gani ina maana kubwa kwangu. Yaani wewe ni kama dada kwangu, ni kama ndugu kwangu. Nimeamini kweli unaweza ukampata ndugu ambaye sio damu yako na mkaelewana, mkaishi pamoja na kwa furaha. Agi, nakuahidi, nikija kufanikiwa siwezi kukuacha, kwa sababu umekuwa ukinipigania sana hapa kazini. Hii kazi naihitaji ili niweze kumtunza mama yangu sana yani. Huna haja ya kunishukuru mimi. Tambua kwamba hata mimi ipo siku naweza nikawa nimekwama na wewe ukaweza kunisaidia. Kwa hiyo ni maisha ni kusaidiana. Wewe umekuwa ni rafiki kwangu tokea tulipokutana hapa kazini. Nikwambie tu, mimi nilikuona ukiwa na nia njema na ndiyo maana nilikuwa karibu na wewe. Tanya, usiache kuwa binadamu uliokuwa sasa hivi. Hata ukija ukipata pesa. Binadamu ni watu wabaya sana. Hata mimi pia walinifanyiaga mchezo na huwezi amini, niliacha shule nikiwa kidato cha pili baada ya kupoteza wazazi wangu wote, lakini hiyo ilishapita. Ndugu alikataa kunisaidia na walinipeleka kwenye kazi za ndani badala ya kunisomesha.
Lakini labda ndo maisha yangu yalivyoandikwa hivyo. Kwa hiyo naelewa kile unachokipitia na ndio maana nakusihi kila wakati.
Shangazi, nimekuja kwa sababu nilikuwa nataka niongee na wewe. Mama yangu amekuwa ni kama mbogo. Tokea atoke huku hajaenda kumuona baba kabisa. Huwezi amini, baba yuko hospitali akiwa anaumwa na mama anafurahia maisha. Nimejaribu kuzungumza naye lakini anaonekana hana anachokielewa. Shangazi, maisha yamekuwa magumu. Wakati mwingine nachangiwa hadi na majirani nauli ya kwenda hospitali. Lakini changamoto kubwa niliyokuja hapa kukuomba msaada ni kwamba shangazi, nataka nitoe figo, nimsaidie baba yangu aweze kupona. Najua baba amekuwa na upendo na mama yangu alinifunika tu na ubaya wake pindi nilipokubaliana naye, lakini naelewa baba yangu alivyokuwa wa thamani katika maisha yetu. Naomba uwe una hata uji nitakapokuwa nimelazwa hospitali, umsaidie baba yangu na kuomba, kwa sababu nitakuwa na mimi nimefanyiwa operation, sitoweza kupika tena uji na baba akaweza kunywa ama mtori. Mishi, kwanza unatakiwa ujue ni kwamba umefanya jambo zuri sana mwanangu. Baba yako anawahitaji. Sijui ni kwa sababu gani mama yako anakuwa na roho ngumu kiasi kile, lakini yule mzee anawahitaji, na hali yake kama mnavyoiona ilivyokuwa mbaya. Bila ya nyinyi kumsaidia, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumsaidia. Mishi, usijali, mimi nitaongea na ndugu zako hapa na tutakuwa tunawaangalia. Umefanya uamuzi sahihi, lakini madaktari walisema ni mpaka waweze kupima hiyo figo, waweze kujua kama inawezekana. Tayari umeshafanya vipimo eh? Ama ndo unaenda kwanza kwenye vipimo ili uweze kutoa sasa? Na itakuwa ni lini? Shangazi, vipimo tayari na walisema naweza nikatoa. Nilikuwa tu natafuta mtu wa kuweza kutupikia pindi sote tutakapokuwa hospitali, kwa sababu najua mama yangu hawezi kuamka na kuleta chochote. Ameshakataa, siwezi kumlazimisha. Shangazi, tambua kwamba mimi naomba tena msamaha na nimeyajua makosa yangu. Pole kwa kuweza kumsapoti mama akaweza kuyafanya yale aliyoyafanya. Shangazi, wewe sio mtu mbaya, ni mtu mzuri, lakini mama alitufanya tukakuona kama mbaya, kama mtu ambaye kweli ulimuua mjomba. Kumbe mama ndo alikuwa na roho mbaya, roho hata ya kuweza kuua mtu. Shangazi, nisamehe sana kwa kilicho. Mishi mwanangu, hayo yalishapita. Najua sio wewe ulitaka kuyafanya hayo, bali ni mama yako ndiye ambaye alikuwa anakupeleka mkuku na ukafanya yale uliyoyafanya. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba umeweza kutambua makosa yako na kurudi katika misingi ambayo ulitakiwa uwepo siku nyingi. Mimi niko pamoja na wewe na waombea baraka, kila kitu ambacho mnaenda kukifanya kikapate kufanikiwa. Mishi, lakini pia usisahau kwamba yule ni mama yako. Usichoke kumwelimisha. Wakati mwingine wazazi tunaweza kuwa na vichwa vigumu, lakini mnapotuimbia kila wakati huwa yanatuingia. Sio kwamba hatusikii, tunasikia na kuyatafakari baadaye. Usichoke. Rebeka, umesikia wale watoto wa kaka wamerudi shule? Ina maana hii pesa wameitoa wapi? Na wamerudi shule na pesa gani? Unaona hawa wanavyotuchezea mchezo? Huu ni mchezo wa cheusi chekundu unachezwa. Eh? Wale watoto wametoa wapi pesa? Ina maana hizo mamilioni ya pesa ya kuwapeleka shule yametoka wapi? Rebeka, Kumbe pesa ilikuwepo, lakini hata kwenye msiba wa baba yao walishindwa chakula cha kupika. Tukaanza kuchangisha changisha kama kaka yangu alikuwepo ni masikini, kumbe alikuwa na pesa ndani. Yule mwanamke ni mtu mbaya sana, ni mbaya. Nakwambia, kama sio kale kanyangumi kidogo kunifungia nje, sasa hivi ungenikuta nimemvaa yule mwanamke mpaka ashike adabu. Kale kanyangumi sijui kalipata wapi nguvu na ujasiri wa kunifungia nje. Hako katoto, kale katoto kalivyokuwa ni kajeuri hivi. Unajua yule mtoto majibu aliyompatia dada yake Nandi sijawahi kuona. Yaani alimjibu kama mtu mzima. Ni kweli wale watoto wanasoma kwa sasa na anayewalipia kwa kweli siwezi kujua. Nikajua wewe ndugu yangu utakuwa unajua zaidi. Ina maana wale wameweza kutuzidi akili, tumeweza kuwaruhusu wakatuzidi akili. Mama Mishi, nilijua wewe unaweza kupambana, lakini sasa hata kwenu kunaonekana kuna itilafu. Lakini pia ndugu yangu nikuulize, huyo bwana wako umeenda kumwangalia huko hospitali? Mbona nasikia hali yake ni mbaya sana, na mtoto wako ameenda kule kwa mama Tanya. Alikuja hapa, mimi nikamwambia wewe ndio ungetakiwa uje. Amekwenda kwa mama Tanya kufanya nini? Alikuja kwako kufanya nini? Huyu mtoto Mishi, unajua amekuwa yani kama ana mapepo. Sijui baba yake amemlisha vitu gani. Sijaenda kumuona. Kwani nikienda mimi ni daktari? Yeye akae huko hospitali. Yuko sehemu ambayo wataweza kumhudumia. Sio lazima mimi Mama Mishi ndo niende pale. Mimi nashika sindano. Mimi ni daktari. Hata siwezi kujua ni maradhi gani yanayomuuma. Nimesikia tu huyu Mishi akisema anaenda kutoa figo. Wewe ukatoe figo ukaanze kumpa mtu ambaye tayari alishamaliza maisha huku duniani. Ya kazi gani? Yule mtoto anachokitafuta labda kama sio mimi mama yake. Yaani vitu anavyovifanya sasa hivi, yaani anafanya vitu kinyume. Mishi amebadilika. Hata sijui pa kuanzia ni wapi. Dada yangu, hebu niambie, alikuwa na tatizo? Mimi nikajua wewe unajua. Anataka kamtolee baba yake figo. Na amesema kwamba hakuna mtu wa kumpangia na tayari alisha saini. Na yeye sio umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumpangia hilo. Sikiliza nikwambie Mama Mishi. Unajua yule mume wako akifa watasema umemuua. Kitu ambacho ulikuwa unamshutumu nacho Mama Tanya, angalia kisikuangukie. Kwa nini dada yangu hutaki kwenda kumsalimia ule mume wako? Kwani mlikuwa mna ugomvi kabla ya kuja kule kwa Mama Tanya? Mlikuwa mmegombana? Alikuwa anatafuta mtu wa kuweza kumpikia huko hospitali. Nikamwambia mimi siwezi kupika na kubeba na kupeleka kabla wewe hujaja. Akaniambia naenda kwa Mama Tanya. Sijui sasa kama ameenda, sijui amekubalianaje. Angalia usipoteze mtoto na mume. Utabaki, utakuwa mgeni wa nani huku duniani? Dada yangu, na wewe umeanza kufikiria mawazo ya kipumbavu. Mimi nikawaua mume wangu. Mume gani? Hajawahi kuwa hata mume wa maana kwangu. Hajawahi kunipa maisha ambayo wanawake wengine wamepewa. Mwache akae huko hospitali. Na huyo mtoto kama ameamua kwenda kutoa hiyo figo ampe baba yake, wacha ampe, si ya kwake. Watajua wenyewe. Na nione mtu amenyanyua mguu wake kwenda kuwapelekea chochote huko hospitali.
Lara, wewe unamjua sana vizuri Richard. Mimi namtaka Richard. Kwa ile dili ambayo tulipatana, hebu nipatie Richard. Kwa sababu nimejaribu kuongea naye jana, lakini anaonekana kama hajanielewa. Kiukweli Richard nimekuwa nikimuadmire tokea nilipokutana naye katika hichi chuo. Unajua, naweza kufanya chochote kile kwa ajili yake. Hebu nisaidie basi kufanya mimi niweze kuteremka. Najua mko karibu zaidi kuliko mimi nilivyo. Lara, najua hiyo haitokuwa kazi ngumu kwako. Ni kazi rahisi sana, na najua kwamba yale madili ambayo tulikuwa tunafanya pamoja
Hili nalo litakuwa ni rahisi. Najua na wewe ipo siku unaweza ukaja ukaniomba msaada. Nitakuwa tayari kuweza kukusaidia. Nisaidie tu kwa hili ndugu yangu. Maya, haiwezekani. Richard ana mpenzi wake. Na unavyomuona Richard pale, mimi siwezi kumpangia kuhusiana na mahusiano yake. Yeye ndo huwa anachagua kwamba anampenda nani. Hiyo ni kazi ngumu sana unanipatia ujue. Hebu sikiliza nikuambie. Kumbe jana kwenye pati ndicho ulichokuwa unamwambia? Ana mchumba wake ambaye wanapendana sana. Sasa mimi nawezaje kuvunja mahusiano ya watu? Labda ungekaa ukamuuliza, angeweza kukuelezea. Kiukweli Richard hapo huwa ni mkorofi sana kwenye mahusiano yake. Richard huwezi kumweza. Hata huyo mchumba wake huwa anampeleka kijeshi sana. Na kwa kweli, labda ungemjaribu Raki. Raki yupo. Yupo single tu. Hana mtu yoyote yule. Labda kwa Raki, lakini kwa Richard. Lara, una uhakika na hayo unayoyasema? Sijawahi kumwona Richard akiwa na mpenzi. Nimewahi kumwona akiwa katika kundi letu tu. Na huwa haongelei mambo ya mahusiano yake. Si ndo maana nikasema kwamba wewe uko karibu naye. Sikiliza nikwambie, mimi nitakulipa gharama yoyote ile. Mwangushe huyo msichana chini. Mimi nataka niwe na Richard. Na sitaki kuumiza moyo wangu. Lakini kwanza kabisa tuanze kujenga urafiki wa karibu zaidi. Aniamini na kuniona kama ni mtu pia ambaye naweza kumsaidia. Kwa sababu amejiweka karibu na wewe kuliko namna alivyojiweka na mimi karibu. Ndio maana nikaja kwako Lara. Najua wewe ndo mkubwa wa lile kundi. Chochote unachokitaka kinawezekana. Tumpanguse huyo mwanamke na mimi niingie hapo niweze kupambana. Kiukweli sidhani kama inawezekana. Richard sio mtoto mdogo, na Richard ana taratibu zake. Unamwona ni kijana ambaye anapotaka cha kwake huwa anakipata. Kiukweli mimi wakati mwingine hata simuelewi Richard. Unajua mimi ni kiongozi tu wa kundi, lakini sio kiongozi wa maisha ya watu. Wewe endelea kumjaribu, yawezekana akakubali. Sitaki unilipe kitu chochote. Endelea kupambana mwenyewe. Utampata tu. Kama atakuwa wa kwako, bado atakuwa ni wa kwako. Lakini kama si wa kwako, hata ufanye nini, huwezi kumpata. Na angalia usije ukamfukuza kakaa mbali kabisa na kikundi. Kikundi ni cha muhimu sana na kinatuletea ushirikiano na nguvu. Kwa hiyo wewe unaweza tu kuongea naye. Mtaelewana.